Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Adui atakosa nafasi. Ni kwa sababu Mungu akipata nafasi na anasema yeye hawezi akashare utukufu wake na mtu yeyote ama na kitu chochote mahali popote, basi hawezi akamruhusu shetani kuingia. Hata mruhusu shetani apate nafasi, hata mruhusu shetani aingilie kati. Hawezi akamruhusu adui, hawezi mruhusu. Atakupigania, atakuongoza, atakulinda, atakujengea. Kama ni kujenga nyumba, atakujengea. Kama ni kujenga mji, atakujengea. Kama ni kuulinda mji, atakulindia. Kama ni kuenda kuamka asubuhi na kuenda kufanya kazi, kutafuta riziki yako, atakusaidia. Utakwenda na utapata riziki yako, na utapata tena ile mzuri sana, utapata hadi na faida, naye ataweza kupulizia pumzi yake ya uhai, pumzi yake ambayo iko na baraka, na ataweza kukuinua katika viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Tusimame kwa miguu yetu, tukaweze kumruhusu huyu Mungu akaweze kutujengea nyumba zetu. Maana sisi tukijenga pasipo Bwana kujenga, kwa hakika tutakuwa tunafanya kazi bure, tutakuwa tunajitaabisha bure, tutakuwa tunafanya kazi ambayo haina manufaa, tutakuwa tunafanya kazi ambayo haina profit, tutakuwa tunafanya kazi ambayo haitusaidii mwishowe, tutakuwa tunafanya kazi ambayo mwishowe inasaidia, inafaidi watu wengine, ama profit inaingia kwa mifuko ya watu wengine, ili hali ni sisi tunafanya kazi ambayo ni kazi ngumu, kazi ya kuchosha. Unaumia kwa jua kali, unaumia kwa baridi, unaumia kwa mvua, unaumia kwa kukula kwa taabu, unalala very late, unaamka very early in the morning, unafanya kazi ngumu, unajitaabisha, lakini unakuta mwishowe unatoka bure bila kitu. Ni kwa sababu Bwana hajakulindia mji, ni kwa sababu Bwana hajakujengea mji, Bwana hajakujengea nyumba, Bwana hajakujengea ndoa, Bwana hajakujengea amani, Bwana hajakujengea biashara, Bwana hajakujengea huduma, Bwana hajakujengea watoto. Nataka tu ufungue kinywa chako, fungua tu kinywa chako, ukaweza kumwambia Bwana akaweze kuchukua nafasi, ukaweze kumruhusu Mungu akakujengee hiyo ndoa. Ruhusu Mungu akakujengee hiyo kitu ambayo imekataa kujengeka kwa mikono yako ya kawaida. Umeshinda ukirotate mahali pamoja, unaenda kazi inakatika, unarudi nyumbani. Unaenda kazi wiki moja, unalaghaiwa, unarudi nyumbani. Unaenda unanyang'anywa mshahara, unarudi nyumbani. Unaenda kazi mkosi inatokezea tu, kazi inaisha hivyo tu kimzaha. Unaenda mambo haingiani vizuri vile inatakikana. Unakuta wewe ndio wa kwanza kupunguzwa kazi ikiisha ama kazi ikipungua. Wakisema ni kupunguza watu, wewe ndio uko mstari wa kwanza wa wale ambao wataweza kupunguzwa. Ya kwamba tumruhusu Mungu. Mungu apate nafasi ya kwanza. Mungu apate nafasi kwa kutujengea. Mungu ajenge maisha yetu. Mungu ajenge hatima zetu. Mungu ajenge ndoa zetu. Mungu ajenge kazi ya mikono yetu. Mungu atupatie nguvu ya kufanya kazi. Mungu atupatie nguvu ya kuweza kutafuta riziki na mkate wa kila siku ambaye itakuja pamoja na faida yake, ambaye itakuwa ni ya kusefu kwa sababu ya kesho. Ni kwa ajili ya watoto wetu. Maana ni maandiko inasema ya kwamba mzazi mzuri ni yule anawaachia watoto wa watoto wake urithi. Na kama wewe mwenyewe hauna hata kitu, unalala njaa usiku wa leo ama siku ya leo, wao sure are you ya kwamba utaachia watoto wa watoto wako urithi? Hata watoto wako wenyewe ni kumaanisha wewe ukilala njaa pia wamelala njaa. Lakini ukikula umeshiba na watoto wako wako na kila kitu, ni kumaanisha hata watoto wa watoto wako wataweza kupata urithi ambayo utakuwa uliweza kuwaachia kama mzazi wao mzuri. Kwa hivyo tu fungua kinywa, wewe ndio unajua ni nini kinakusumbua, wewe ndio unajua ni hitaji lako ni lipi.
Wewe ndio unajua ile kitu ambayo unataka Mungu aingilie kati katika maisha yako, akaweza kukujengea huo mji, akaweza kukulindia huo mji, akaweza kukujengea hiyo nyumba, akaweza kukusaidia hiyo kazi ya mikono yako, ili usifanye kazi ya bure, ili usijitaabishe kwa kazi ngumu. Usiamke asubuhi na mapema, unaenda kulala very late, chakula umekula kwa taabu, umeng'ang'ana kufanya kazi ngumu, lakini profit inaingia katika mikono ya watu wengine. Kataa hiyo kabisa, kataa hiyo, kataa kutumika vibaya, kataa kunyanyaswa, kataa kuwa chini ya utumwa wa shetani, kataa kuwa chini ya adui, katika jina la Yesu. Baba, katika jina lako Bwana, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu, tuko mbele zako Bwana siku ya leo, mfalme Bwana, tunanyenyekea katika kiti chako cha rehema Bwana. Tunatambua ya kwamba Bwana ni wewe ambaye uliumba mbingu, uliumba nchi na ukatuumba na sisi Bwana, ukaweza kutuweka hapa duniani Jehova, ili kwamba Bwana tukaweze kutawala ndege wa angani, tukatawala wanyama wa porini, wa kufuga na wa msituni Bwana. Ukaweza kutuambia kwamba tukatawale hata samaki walio ndani ya maji Jehova, na wanyama wote walioko kule. Lakini sasa wakati huu umegeuka, ya kwamba adui amepata nafasi ndani ya maisha yetu. Sisi ndio tunatumikia vile viumbe ambavyo vinafaa kututumikia, kwamba mhubiri akaweza kuona jambo jipya chini ya jua, ya kwamba wana wa mfalme wanakwenda kwa miguu, wakati wajakazi wanakwenda juu ya mafarasi na juu ya punda. Na siku ya leo punda na farasi ni magari mazuri. Siku ya leo mapunda na mafarasi mazuri ni majumba mazuri na mashamba mazuri na mizabibu mzuri ambayo Bwana umetuandalia kama watu wako, kama watumishi wako. Tunaomba ya kwamba Bwana, huu urithi ambao umetuwekea Jehova, ya kwamba ukaweza kutufikiria, ya kwamba Jehova tutaweza kuupokea Kristo, katika jina kuu la Yesu Kristo, katika jina kuu la Yesu Kristo, katika jina kuu la Yesu Kristo. Neema yako Bwana ikatuangazia, jua lako la neema likatuangazia Bwana, jua lako la neema Mfalme, ukaweza kuwa pamoja nasi, ukatupiganie Jehova, ukatuangazia Kristo, ukatutawale Jehova, ukatuonekanie Kristo, ukatuonekanie Bwana Yesu, katika jina lako Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo. Neema yako iwe nasi, neema yako iwe nasi, kibali chako kiwe nasi, ulinzi wako uwe nasi, mkono wako uwe nasi, amani yako iwe nasi, uwezo wako uwe nasi, malaika zako wawe nasi, afya yako iwe nasi, nguvu zako ziwe nasi Bwana, ulinzi wako uwe nasi katika mali zetu Bwana, maana umesema ya kwamba waijengao nyumba pasipo wewe Bwana kujenga nyumba wanafanya kazi bure. Na usiku wa leo Bwana, tuko mahali hapa, tumekusanyika hapa Bwana, tunaomba ukatujengee nyumba Bwana, tunaomba tujengee nyumba zetu, tunaomba ukatujengee boma zetu, tunaomba ukatujengee ndoa zetu, tunaomba ukatujengee huduma zetu, tunaomba ukatujengee biashara zetu. Ukaanza pamoja nasi Bwana, ukaanza pamoja nasi Kristo, ukaanza pamoja nasi Jehova, ukaanza pamoja nasi Bwana Yesu, ukaanza pamoja nasi Kristo, ukaanza pamoja nasi Jehova, katika jina kuu la Yesu Kristo, katika jina kuu la Yesu Kristo, ukaanza pamoja nasi Yesu, ukaweza kuwa pamoja nasi Jehova, ukaweza kuwa mlinzi wetu Bwana, ukaweza kutupigania Bwana katika maroho makali, katika maroho mabaya, kutokana na mapepo mabaya, kutokana na mishale ya mwovu, kutokana na ubaya wote wa adui ambao unautuvizia ndani ya maisha yetu, katika hatima zetu, katika huduma zetu, katika ndoa zetu, katika jamii zetu, katika vizazi vyetu, katika generation hii Jehova ambaye imepotoka sasa Bwana, ambaye adui amepata nafasi. Kristo ukatupiganie, Kristo ukatujenge, Kristo ukatupiganie, ukatuongoze Bwana katika njia zako za haki, njia zako za utakatifu, katika njia zako Bwana za rehema, katika njia zako zilizo nzuri, njia zako ambazo zimekamilika Bwana, tukaweza kupitilia Bwana Mfalme, tukaweza kuonekana Jehova ya kwamba Bwana Mfalme tumepita katika mapito mazuri katika jina kuu la Yesu Kristo, tukaweza kurithi urithi mzuri, tukaweza kupata baraka nzuri ambayo ni ya kazi ya mikono yetu, ambayo uliahidi katika Deuteronomy 8 verse 18 ya kwamba utabariki kazi ya mikono yetu. Bwana, utabariki kazi ya mikono yetu, utapulizia pumzi ya uhai kila jambo tutakalotia mikono yetu Bwana itaweza kufanikiwa. Chochote mikono yetu itaguza itaweza kufanikiwa. Ni kwa maana umetangulia mbele yetu, umesawazisha mashimo yote, umesawazisha milima zote, umetengeneza barabara imelainika, ukatulainishie Jehova my Father, ukafika fyeke, ukaondoa misitu yote, ukaondoe uchafu wote, ukang'oe na visiki vyote, ukang'oe na magugu yote, ukaondoe uchafu na takataka zote zote, ukazichome Jehova Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo. Ukatuandalie Jehova Bwana meza mbele ya watesi wetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina kuu la Yesu, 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 ya kwamba Bwana tumejenga majumba zetu kwa muda wa miaka mingi Bwana, lakini tumeshindwa kufanikiwa, tumekosa kufanikiwa Bwana. Lakini usiku wa leo Bwana tumekuja mbele zako tukikuomba ukatujengee nyumba, ukatujengee maboma, ukatujengee amani, ukatujengee furaha, ukatujengee Bwana huduma hii, ukatujengee hii madhabahu, ukatujengee hii huduma, ukatujengee huduma Yesu, ukatujengee hii huduma Jehova, ya kwamba ikaweza kunenepa, ikaweza kukua kubwa, ikaweza kuwa ya kufurahisha, ikaweza kujawa na umati wa watu, ukajawe na umati wa watu katika jina la Yesu Kristo. Watu wakaweza kukutumikia Bwana katika roho na kweli, katika roho na kweli, watu wakajitolea Bwana kuifanya kazi yako, hata mjengo iliyo mahali hapa Bwana ukaweza kutusaidia katika ujenzi, ukaweza kutusaidia katika kujenga Bwana, kwa utukufu wa jina lako Kristo. Maana unastahili Yesu, unastahili Mfalme, unastahili Mtakatifu, unastahili Bwana wa rehema, unastahili Bwana, unastahili maishani mwetu Bwana, unastahili kwenye ndoa zetu, unastahili katika watoto wetu, masomo yao Bwana, unastahili, unastahili, unastahili Jehova, unastahili kwenye huduma zetu, unastahili kwenye vipaji vyetu ambavyo ulitukabidhi Bwana my Father, katika jina la Yesu Kristo. Adui asipate nafasi Bwana Jehova, wacha wewe ukapata nafasi ya kwanza, ukaweza kuanza pamoja nasi, ukaweza kutupigania Kristo, ukaweza kutuongoza Jehova, ukatuongoza, ukatuongoza.